Okay, ni time nyingine tena. Leo hii tumekujia na makala ambayo inaelezea hasa ufugaji wa kwale. Kwa wale ambao mmekuwa mkijaribu jaribu ufugaji huu wa kwale bwana, najua mtakuwa mnafahamu nini naongelea. Bila kupoteza muda, kwanza tufahamu kabisa ufugaji wa ndege waitwao kwale, ufugaji wa kipekee sana ambao haujajaribiwa na wengi, na pia ufugaji huu wa kwale ni ufugaji ambao una faida mno mno, kwa sababu utatengeneza pesa kuanzia kwenye mayai ya kwale, utakuja nyama ya kwale pamoja na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo utapata faida kama matibabu ya mwilini, hasa kwa maradhi ambayo yamegawanyika katika sehemu mbalimbali za mwili wako. Hivyo nyama hii ya kwale ni nyama ya matibabu. Lakini pia kwa watu ambao wamekuwa wakifuga kwale hawa, wanasema ya kwamba mayai yake hayana ladha, lakini mimi naona yana ladha kwa sababu yanatibu, au sio? Lakini licha ya nyama yake pamoja na mayai yake kuwa kama matibabu, lakini bado tena tunakuja upande wa kipato. Kwa mayai 12 ya kwale unaweza ukauza kwa shilingi 12,000. Hizi ni bei za nchi za jirani. Hapa nazungumzia kama nchi za Kenya na nchi ambazo zinatumia dola. Hivyo basi ukiweza kutanua ufugaji huu wa kwale na ukafanikiwa kupata masoko hadi nje, basi utambue ya kwamba utapiga pesa nyingi kinyama nyama. Pia kwa hapa Tanzania bei ya mayai ya kwale ni hiyo hiyo 12,000 kwa mayai 12, lakini wakati mwingine huwa inashuka inafikia hadi shilingi 8,000 kwa mayai 12. Lakini kutokana na uadimu wa mayai haya ya kwale na kwa sababu watu wengi bado hawajafuga ndege hawa aina ya kwale, basi imepelekea wakati mwingine kwa uadimu wake tu ukakuta sehemu nyingine wanauza hadi yai moja kwa shilingi 2,500 kwa ajili ya matibabu. Hayo tumezungumzia ni mayai tu, ila kwa bei ya ndege mwenyewe bwana, kwale ni ndege mdogo sana, lakini kwa bei ya kwale mmoja ambaye ameshanona amekuwa vizuri, unaweza ukamuuza hadi kwa shilingi 15,000, sawa tu na bei ya kuku wengine wengine, hasa wale wa saizi ya kati. Kwa hiyo usidharau sana ukiona mtu anafuga kwale, ameshaona matunda na faida ya ufugaji huu wa kwale. Haya yote yanatokea ni kwa sababu ya uhadimu, lakini pia uhitaji wa matibabu kupitia nyama na mayai ya ndege huyu jamii ya kwale. Lakini pia ufahamu ya kwamba uzalishaji wa ndege hawa aina hii ya kwale, kama ulianza na ndege wa kiwango cha wastani, yani hapa nazungumzia ndege kuanzia 20 kupanda juu, basi ndani ya wiki 7 hadi 8 unaweza ukawa na kwale wengi sana, lakini pia ukajikuta unazalisha kipato kikubwa sana kwa siku kisichopungua hadi shilingi 50,000 kama umefanikiwa kuteka soko vizuri na uhitaji wa mayai ya kwale pamoja na nyama yakiwa ni makubwa. Hasa hapa ni kwenye upande wa mayai. Mayai huwa yanahitajika sana kuliko nyama ya kwale kwa sababu kwale bado ni ndege mdogo mdogo, huwezi ukasema utachinja mgawane familia kubwa, hapana. Hivyo kwa sababu za kimatibabu basi ndio maana wakati mwingine inakulazimu umuuze hata ndege mwenyewe. Lakini pia kwa wastani wa mayai ambayo utayazalisha ndani ya mwaka mzima, huku mengine ukiwa umeshauza, huku mengine ukiwa umeshatotolesha, kama ni mpiga mahesabu mzuri sana utaweza ukajikuta una baki ya mayai ya kutosha ambayo utayazalisha kama vifaranga tena si chini ya 200 hadi 250. Hichi ni kama kiwango kidogo cha makadirio, huku kiwango kikubwa cha makadirio kikienda hadi kugusa hadi buku, kwani inategemea na namna gani unawalea kwale hawa na namna gani chakula unachowapatia kinakuwa na lishe za aina gani au mchanganyo upi wa chakula. Kwa hiyo ndege yeyote yule ili akue na aweze kutaga vizuri, kikubwa ni uzingatiaji wa upande wa chakula na maeneo ambayo wanalala kuwe ni kusafi. Hivyo utawashawishi hata ndege hawa kuzaliana kwa wingi zaidi na zaidi. Pia ni kutoe hofu ya kwamba ufugaji wa ndege hawa aina ya kwale ni rahisi sana, ila ishu tu inakuja ni kwenye upande wa kupata mbegu kwa ajili ya kuanzisha ufugaji huu. Ila ukishapata basi mbegu ya hawa ndege aina ya kwale, basi itakuwa ni rahisi sana, kwani Hawali sana, lakini pia hawatumii gharama kubwa kwenye kuwaandalia mifumo ya utunzaji. Tofauti kabisa na kuku, watakuwa wakihitaji chanjo ya mara kwa mara na mambo mengine madogo madogo ambayo yanachangia kupungua kwa kipato ambacho kiko mfukoni. Ngoja nikupe siri moja hivi ya upande wa ufugaji wa kwale. Wafugaji wengi sana wa kwale walioko nchini Kenya pamoja na nchi nyingine ambazo zinajihusisha sana na ufugaji wa ndege hawa wamekuwa wakiliteka soko hili la dunia kirahisi sana, kwa sababu ndege hawa ni adimu, na ukifanikiwa kuwapata basi ukifuga na ukazingatia, basi wewe ni moja ya tajiri mkubwa sana ambaye kwanza utapata faida ambazo nitazielezea hapo baadaye zitakazo kusaidia kujikwamua kimaisha. Basi tutazingatia mambo haya makubwa manne. Hapa nitazungumzia banda, nitazungumzia chakula, usafi, hasara na faida, au faida na hasara. Kama kawazi, basi tuanze kama hivi. Kwenye upande wa banda, kama una chumba ambacho kiko tayari au kama hauna chumba, basi utatengeneza kwanza chumba ambacho ndani yake utatengeneza keji ndogo ndogo za mbao ambazo utazipanga kwa mfumo wa vigorofa kwa kwenda juu ili kupata sehemu ambayo itafuga kwale kwa wingi sana. Na ukijenga keji hizi kwa mfumo wa vigorofa kwenda juu kwa kipimo kiasi kiasi, itakusaidia sana, kwa sababu ungaliwafugia tu kwenye chumba, yani tunasema kwenye chumba ukawafugia tu akawa anasambaa chini kawaida kama unavyofanya kwenye ufugaji wa kuku na vitu vingine na mifugo mingine kama ng'ombe na nini, itakuletea shida sana pale ambapo kwale au ndege hao wanapokuwa wengi sana na wanapohitaji kupata sehemu za kutaga, lakini pia wanapototoa vifaranga inakuwa ni changamoto, hasa sehemu ya kuviweka. Kwa hiyo ni vizuri ukaandaa keji ambayo imejipanga kama ngazi, yani nasema kigorofa. Keji hii ambao basi baada ya kutengeneza vyumba vidogo vidogo ambavyo vitakuwa ndani ya keji vyenye upana wa kutosha, hakikisha unaacha upande mmoja uwe ni upande wa mbele ambapo utaweka wire mesh. Wire mesh ile nene pamoja na wire mesh nyembamba utaweza ukazichanganya, lakini pia usisahau kuacha matundu ya kutosheleza vichwa vya ndege hawa, lakini sio kiwiliwili chote, kwa sababu akifanikiwa tu kupitisha kiwiliwili na kichwa, basi utambue ya kwamba ni rahisi kwa ndege hawa kukutoroka. Kwa hiyo inabidi uache tu sehemu za chini ambazo kwa mbele utatengeneza gema au kwa kitaalamu wanaita poti kwa ajili ya kulia ndege hawa kama inavyoonekana kwenye picha. Hii itakusaidia kwa wewe kuweza kutambua maendeleo ya ndege wako kwa kuwaona kiurahisi, lakini pia kwenye upande wa kuwahudumia chakula itakuwa haikupi changamoto sana. Lakini pia kwenye gema au poti hili tenganisha sehemu mbili, ambayo upande mmoja utakuwa ni upande wa maji ya kunywa na upande mwingine utakuwa ni kwa ajili ya chakula. Au kama inawezekana, unaweza kuwanunulia vyombo special vile ambavyo vinatumika kwenye ufugaji wa kuku vya kuwekea maji, basi ukawa unawekea maji mle, lakini unawekea kwa ndani. Alafu upande wa kulia chakula basi ukawa ni special kwa ajili ya kulia tu chakula, lakini maji ukawekea kwa ndani. Hii nayo itakuwa ni best na ni nzuri pia. Lakini katika vyote usisahau sehemu ya mlango wa kuingilia na kutokea. Unaweza usiwe ni mlango wa kuingilia wewe, ukawa ni mlango maalum kwa ajili ya kuingizia ndege hawa na kuwatoa. Hii itakusaidia sana kiulinzi, hasa inapotokea swala la magonjwa yamelipuka, basi unaweza ukawawahi wale ndege ambao wameshaanza kuathirika kwa magonjwa hayo, ukawatoa kiurahisi sana au kuwapatia chanjo kiurahisi sana. Na hapa magonjwa ambayo yatakuwepo kwa ndege hawa ni yale ya kawaida tu, hasa mafua haya ya ndege ambayo tunasema kasto kwa lugha ya kitaalamu bedi kasto. Mafua haya utayatibu tu kwa dawa za kitaalamu ambazo unawapa mifugo wengine kama kuku. Ziko dawa aina mbalimbali, mara utasikia kuna gomboro, kuna Newcastle, kuna Newcastle. Hapana, hapo kwenye Newcastle nimekosea, ni Newcastle. Kwa hiyo vitu kama hivyo, pia na madawa mengine mbalimbali ambayo yapo yanatumika kama chanjo. Kwa hiyo unaweza ukaulizia tu dawa ya kuku kwa ajili ya kutibu mafua, napo utapewa maelekezo namna ya kuitumia. Kama hajakuelekeza basi muombe akuelekeze namna gani ya kuitumia, na utamwambia ni vifaranga, kwa sababu ndege hao wanakuwa na miili ambayo haitofautiani sana vifaranga vya saizi ya kati. Tuame kwenye upande huu wa banda yechu yechu sana. Basi tunakuja kwenye upande wa chakula kama kipengele maalum, kipengele kile cha pili.
Kwanza ufahamu kabisa kwale ni ndege ambaye anapenda sana vyakula vikavu ambavyo si vya majimaji sana, sasa nafaka hizi za mazao mbalimbali kama pumba za mahindi, pumba za mpunga, mtama na nafaka nyinginezo. Lakini kwa wale wakulima ambao wameshaisumbuliwa na kwale wanafahamu kwamba kwale huwa wanapenda sana nafaka za mazao mbalimbali. Basi namna gani basi tunaweza tukatengeneza chakula ambacho kikaleta mchanganyiko mzuri na bora kwa ajili ya kuwalisha ndege hawa aina ya kwale? Chukua vitu kama hivi hapa. Chukua mtama, mahindi kidogo, pumba za mahindi kwa wingi, pumba za mpunga kiasi, dagaa waliosagwa au uduvi, mashudu yaliyosagwa na kuwa laini laini kama vumbi, au yanaweza yasiwe kama vumbi kabisa, lakini yakawa ni malaini laini. Pia unaweza ukatafuta damu ya ng'ombe ambayo imekaushwa na kusagwa, zinauzwa sana madukani hizi, zinakuwa zimeshafungwa vizuri kwenye package maalum ambayo kwa kilo wanauza shilingi 1000. Sijafahamu kwa bei ya mwaka huu 2020, lakini nafahamu itakuwa haijazidi hapo au inaweza ikawa imezidi tu 500. Kwa hiyo unaweza ukachukua kama kilo kadhaa hivi kulingana na uwezo wako ukawachanganyishia chakula. Lakini pia kama unaweza pia kununua na karanga ambazo ni kavu zimesagwa, basi unaweza ukanunua ukawachanganyishia mchanganyo huu. Kwa hiyo vyote hivyo utavichanganya kwa pamoja. Kwa hiyo mchanganyo huu unakuwa una nguvu sana, na ndege hao aina ya kwale watanenepa vizuri sana na kukua kwa kasi kiasi kwamba hata wewe mwenyewe utashangaa, ni ndege lakini mbona anaanza kuwa kama kuku. Na watataga sana sana kwa sababu viko viinilishe maalum ambavyo vitamchochea aweze kutaga kwa siku maalum ambazo ndege huyu atatakiwa atage. Mchanganyo huu sio kwamba utakuwa unawalisha kila siku, hapana, kwa sababu mchanganyo huu unakuwa na nguvu sana sana sana. Hapo nadhani ni yetu mmenielewa. Kwa hiyo utakachofanya basi, mchanganyo huu ambao una mazagazaga kama yote, basi utakuwa unawapa kila baada ya wiki 2. Basi siku nyingine za kawaida unawatafutia mazagazaga mengine ya nafaka za aina moja, au unawapa mtama. Kwa siku nyingine unaweza ukawapa vyakula ambavyo labda pale mmekula nyumbani mmebakisha, basi unawatupia ndege hawa, lakini sio vyakula aina vyote. Labda kama nazungumzia makombo ya ugali, makombo ya viporo vya wali ambavyo vimeshaliwa na kuachwa, basi unaweza ukawa unawatupia ndege hawa. Hapo nadhani haina noma. Basi tuhamie kwenye upande wa usafi. Pambane kwa hela yote, yani tuhakikishe hii maufugaji tunaipiga, au sio? Sasa tunahamia kwenye kipengele cha usafi. Kikawaida iwe ni mnyama wa aina yoyote yule, lazima atapenda kulala sehemu ambayo ni nzuri na ni safi. Sasa ili ndege wetu hawa aina ya kwale walale sehemu nzuri na pia wafurahie hata mazingira ambayo wanaishi, basi hata siku moja ukiwachia mlango wasitoroke, watamani kubaki, lakini usije ukajaribu, maana watakavyo kutoroka mimi sipo. Basi chini unaweza ukatandika nyasi kavu baada ya kupiga zako mausafi ya kushato pale down, hakikisha hamna maji maji, kwa sababu keji hizi ni za mbao. Tunaamini ya kwamba hata kama maji yale ambayo walikuwa wanakunywa basi yatadondoka, basi yatakuwa yanakauka kwa wakati, kwa sababu yatakuwa hayamwagiki. Kuna tofauti ya kumwagika na kudondoka, hasa kudondoka kwa matone, sababu wanavyokunywa pale kuna mengine tunaamini huwa yanachuruzika, lakini sio mengi kiasi cha kulowesha banda kiasi hicho. Kwa hiyo baada ya kufanya mausafi yako vizuri pale chini down kabisa kwenye sakafu yenyewe, fuatacho juu tunayosema ni magodoro au matandiko. Kwa hiyo hapo utawawekea nyasi kavukavu chini au maganda yale ya mchele ambayo kwa kilugha chetu sisi tunaita mapururiro, ingawa hata na yale mabaki ambayo tunaita mapururiro, lakini sasa sijajua kuna utofauti gani hapo wa kutofautisha, lakini unachukua hata yale pale unamwagia chini. Kisha ratiba ya kufanya usafi iwe ni kama ni kiwango cha chini basi cha usafi, hakikisha basi unafanya kila baada ya siku 3. Lakini ikiwezekana pia, kwa sababu maji maji mengi haya ambayo tunachota mamtoni, mabombani, wapi huko, yanakuwa yamebeba magonjwa tofauti tofauti. Ili ndege wetu asiathirike na magonjwa hayo, basi tunaweza tukachemsha hata maji, ikawa hawa sio watu. Kwa hiyo kusema tunawachemshia sio watu hawa, lakini haina noma, unaweza ukachemshia maji kwa sababu ndege hawa sio kwamba ni watakuwa wanakunywa maji mengi kiasi hicho cha kusema hata we mwenyewe yatakumalizia pesa yako kwa kugharamikia maji, hapana. Kwa hiyo unaweza ukachemsha nini maji kiasi nini, ili tu kuua wale vibakteria vya magonjwa nini.
Kuwanusuru ndege wetu hawa ili tunapokwenda sokoni basi tuuze kitu yenye maana, yani kitu yenye tija. Kwa hiyo unaweza ukachemshia maji yako pale ukawekea wakaenjoy life, ingawa sio watu hawawezi kuenjoy hao. Wenyewe wanajua tu kula, kupupu na kulala. Habari za kuenjoy wao wanaenjoy sehemu moja tu kwenye kupandana basi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo basi tuhamie kwenye kipengele kingine cha faida na hasara. Ise msinimaindi kwa sababu kuna lugha ambazo natumia huku za kisela na nini, msinimaindi. Tunafahamu hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo sisi watangazaji inabidi tuongeze manjonjonjonjo ili watu wapende vipindi, lakini msimaindi aise. Pia tunaomba samani kwa malugha ambayo tunatumia humu ya Kiarara. Yente sana. Basi tuhamie kwenye upande wa faida. Kwanza, faida ya kwanza kabisa inatibu magonjwa mbalimbali ya mwili, mfano kama matatizo ya kuona, matatizo ya kifua, matatizo ya anemia, ukosefu wa madini chuma mwilini, shinikizo la damu. Kwa hiyo ukitumia sana vizuri mayai pamoja na nyama ya ndege huyu aina ya kwale, basi utambue ya kwamba moja ya faida ambayo utaipata ni kutibu magonjwa ambayo yanakusumbua mara kwa mara. Pia muda mwingine unaweza ukatumia vitu hivi kama kuepuka, maana kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu unaweza ukaumwa ndio ukapotea kimoja, lakini kama utaweka kinga basi ni vizuri zaidi, hautapotea kiharaka namna hiyo. Tunakuja kwenye faida ya pili. Faida ya pili ni kuzalisha kipato. Aisee, yani hapa kwenye mtonyo, yani hapa ndo penyewe, yani hapa ndo tunasema watu ndo wanapopataka, kwa sababu huwezi ukafanya madili bila mtonyo. Aisee, itakuwa sijui ni mtu aina gani. Kama sisi huku Wachaga wa Kishumundu huku tunasema yani cha kwanza pesa, mambo mengine inafuata. Hebu nijisaishe hapo. Cha kwanza Mungu, cha pili pesa, mambo mengine inafuata, au sio? Maana bila Mungu hakuna kitu ambayo inafanyika hapa. Kwa hiyo kwenye upande wa kipato aisee, hapa kwenye kipato ndo pazuri hapa. Kwa siku kama hawa kwale hawa ndege aina ya kwale wanataga vizuri sana na unakusanya mayai ya kutosha. Mfano kama unakusanya trays za mayai ya kawaida ya kuku 3 hadi 4, tunategemea kama soko lako limekaa vizuri, una uhakika wa wateja, basi usikose chini ya 50,000 kwa siku na shilingi milioni 18 baada ya kufanya mambo yako yote ya kuuza na mayai na akiba ambayo utaweka milioni 18,250,000, hizo zinakuwa ni kama akiba ambayo umeipata kupitia ufugaji wa kwale hawa. Hii ni kwa mwaka, lakini utambue hayo ni mayai tu, bado hujauza na baadhi ya ndege kwa wahitaji wako. Kwa hiyo utakapokuja kuuza na ndege, aisee, wewe mbona utakuwa ni milionea mzuri hapa tauni, utatutesa yani. Sisi machali tutaonekana mamburura, lakini hakunaga chali mburura hata siku moja. Sisi ni watu wa madili. Kwa hiyo yani kama hivyo yani aisee, utapiga pesa nyingi kinyama nyama, kwa sababu utapiga pesa kwenye mayai, bado utakuja tena utapiga pesa kwenye upande wa nyama kwa kumuuza ndege mwenyewe, au muda mwingine unaweza ukamuuzia mtu akaenda kufuga. Kwa hiyo bado kuna faida. Kwa mwaka haukosi chini ya milioni 18,250,000. Faida ya tatu, yani hapa ndo tunasema ndo faida ambayo inawaweka watu mjini, wanashaini, wanakuwa na miili mizuri, afya tele, kupata kitoweo au mboga. Kwa hiyo moja ya yote ya faida ambazo utazipata kupitia ufugaji wa kwale, siku umekwama hela ya mboga ya kununua mboga nyingine, basi unaweza ukakamata kwale wako wawili watatu, au ukachukua mayai mawili matatu manne matano sita saba mpaka 10, ukayachoma hapo jikoni chap, ukamtengenezea baba yoyo au mama yoyo msosi hapo au masela nini, tayari mkajisosi, ukawa umepata kitoweo safi safi kwa ajili ya kuenjoy life. Hii nayo ni moja ya faida, au sio? Faida ya nne, unapata ubunifu wa kibiashara, kwa sababu ulikuwa umebezi sana kwenye upande wa biashara ya aina moja, lakini litakapoingilia swala hili la ufugaji wa kwale, aisee, utakuwa ni mbunifu hatari hatari, kwa sababu utatafuta masoko na utakuwa unajua mbinu za kuuza na kujumlisha mazao yatokanayo na mifugo hii aina ya kwale. Pia utafahamiana na watu, lakini baada ya kufahamiana na watu utakuja kuunganisha na biashara nyingine juu yake. Kwa hiyo utakuta unapata ubunifu sana sana wa kibiashara, unakuwa mfanyabiashara mzuri ambaye umebobea kwenye sekta hii. Kwa hiyo hata muda mwingine unakuwa huhangaiki kwa sababu njia na mbinu ushazijua. Lakini pia faida ya mwisho ambayo unaweza ukaipata ni kutengeneza pesa kwa kupitia utalii.
Sasa hapa kuna wana unakuta wameshaanza kusema aisee, yani hapa kwenye utalii ndo umeenda chaka. Yani hapana, sijaenda chaka, mi chalia hara ninajua. Katika ndege adimu na watu wengi wanawasikia tu, lakini wengi unakuta hawajai kuwaona ni hawa kwale. Kwa hiyo utakavyofuga kwa wingi na wakawa wengi zaidi na zaidi, watu watakuwa wanatamani kuona ufugaji wako, lakini pia kuna wengine watataka kujifunza kupitia wewe. Kwa hiyo pale kuna utalii ambao unakuwa unafanyika kwa ajili ya kuwajua kiundani kwale, na kama utakuwa umewafuga kitofauti na wakaonyesha hali fulani hivi ya kukua sana au kuwa na maendeleo fulani hivi, utashawishi hata watalii watamani kuja kuangalia. Lakini pia unaweza ukaweka system ambayo mtu akitaka kujifunza au labda kufanya matembezi eneo lako la kazi kwa ajili ya kuenjoy tu kwa kuwaona kwale hao, basi unatengeneza mfumo hata pale pa kuingilia getini kwako mangi, basi pale unaweka kamlinzi pale, hata kabondia kamoja tu, mtu anavyoingia kuja kucheki cheki nini, anaangusha hata lijero pale chap. Kwa hiyo unakuwa umeingiza mtonyo kama namna hiyo. Lakini pia wazungu hii kitu wanaifanya sana, wengi wanafuga kwa ajili ya utalii na pia kutengeneza dawa mbalimbali ambazo tena ndo zinarudi huku huku kwetu, tunakuja tunakunywa, kwa sababu hatufuatilii mambo, ndo hivyo tunapigwa na cha juu tena. Lakini pia ziko product ambazo zinazotokana na kwale, wanachukua kule wanaenda kumix mix na mambo yao kule, wanatengeneza dawa, kwa sababu nyama hii ya kwale ina madini maalum ambayo yanapatikana kama ya calcium mle, kuna vitamin ziko mle. Kwa hiyo wazungu na utaalamu wao basi wanafanya mambo, lakini pia wanapenda utalii kwenye mashamba haya ya ufugaji huu wa kwale. Hapo kibarua imeisha, tuhamie kwenye upande wa hasara. Da, ingawa machalia hara yani hawapendagi kupiga hasara yani kwenye ishu yoyote ile, misho yoyote, lakini hapa hakunaga kitu yoyote ambayo unaweza ukafanya haina faida na hasara. Lazima hasara zitakuwepo na faida ni nyingi, ila hasara ndizo changamoto zenyewe, au sio? Upande wa hasara, moja ya hasara ambayo unaweza ukaipata hii ni inatokana na uzembe. Muda mwingine tunasema ni kufa kwa vifaranga au kuharibika kwa mayai kwa kutotunza sehemu nzuri au kuwatunza hawa vifaranga vizuri. Mayai ya kwale yanahitaji uangalizi mzuri sana na sehemu ambayo ni safi na salama, kwa sababu ukifuga kwale na wakawa wanataga kwa wingi alafu mayai ukawa unaweka kiholela, utambue ya kwamba basi unahatarisha uwezekano wa kuharibika kwa mayai. Lakini pia kama wametotoa vifaranga afu ukawaachia tu mazingira yale yale ambayo wametotolewa, hujawahi kubadilisha hata jani pale, au tunasema matandiko yale hujawahi kubadilisha, basi ni hatari sana. Wanaweza wakapata ugonjwa na wakafa haraka. Au muda mwingine kama kuna mpangilio mbovu ndani ya banda, basi ukakuta wamebanana mle mpaka wamededi. Kwa hiyo umakini ni kitu cha msingi sana na cha kufuatilia kwenye ufugaji wa ndege hawa aina ya kwale. Moja ya hasara ya pili kwenye ufugaji wa aina yoyote ile, hasara hii ya pili inakuhusu ni kuchafua mazingira. Hii haina haja hata ya kuizungumzia sana kwa sababu inaeleweka kwamba product ama tunasema mazao yale ambayo yanapatikana kwenye mifugo, kuna mengine yanakuwa ni yenye kuchafua mazingira, mfano kama mayai yale umeshapasua yale maganda nini, kutupatupa ovyo, uchafuzi wa mazingira unapatikana hapo. Au kama hautafanya usafi vizuri kwenye banda na kuweka matakataka yale sehemu ambayo hayatasambaa, nayo ni uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo hii inaeleweka, haina haja ya kuizungumzia sana, au sio? Tunakuja kwenye hasara ya tatu ambayo utaipata ni kubana tu muda wa kufanya kazi zako nyingine. Kwa hiyo kuna muda ambao utaupoteza kwa ajili ya kuhangaikia ufugaji huu wa kwale. Hivyo unakuta ule muda ungeutumia labda na kwenye shughuli nyingine, lakini unakuta umebanwa na shughuli hiyo. Kwa hiyo hii ni hasara, lakini ni ndogo sana kwa mtu ambaye anapenda maendeleo. Basi hichi ni kitu kidogo sana ambacho hakimsumbui kichwa, yaani hakimpasui kichwa. Hichi ni kitu kidogo kinyama. Lakini pia hasara ya nne ambayo unaipata basi ni kupunguza kipato kwa kutohudumia vizuri hawa kwale wako. Unaweza ukawa unawahudumia lakini huwahudumii vizuri kama inavyotakiwa, sasa kwa kuwapatia msosi ule wa maana, chakula cha maana ambacho kina lishe zote, alafu kuwekea na maji. Kwa hiyo utaweza ukajikuta kuna mlipuko wa magonjwa, afu unajikuta unaingiliwa kwenye upande wa chanjo. Wewe kila wakati ni kuhudumia chanjo tu za mafua, kumbe usafi umekuwa ni changamoto kwenye banda lako. Kwa hiyo Kwale hawa wanahitaji uangalizi wa kitofauti sana ili waweze kukua vizuri, ingawa sio uangalizi ambao tunasema unachukua time sana ama tunasema utakubana kuweza kufanya mishe zako nyingine, hamna. Wewe hakikisha tu ndani mle kumekuwa kusafi, umeweka chakula, maji hapo, basi unatembea na mishe zako nyingine. Ukirudi baadaye tena unachungulia nini wametaga nini nini kuchafu nini, unaweka mambo fresh nini, unakaa mbele hiyo. Lakini hasara nyingine ya tano ambayo inaweza ikakupata endapo nao ni uzembe ambao ukifanyika tu basi unaweza ukawapoteza ndege hawa, ni kujisahau na kuacha tu mlango wazi, au muda mwingine umejisahau umewafungulia, umezania ni kuku, yani tunasema umejisahau ukajua labda unafuga kuku. Tambue hawa ni ndege na wanapenda kuishi kwenye mazingira ambayo wanahitaji wao waishi. Kwa hiyo kama ndo utakuwa umeanza kuwafugafuga bado hawajazoea mazingira nini, hasara ambayo unaweza ukapata hapa siku umejisahau tu, umetoka humo, umeacha mlango wako wazi, basi unaweza ukashangaa ukarudi usikute ndege hata mmoko, yani amebaki. Kwa hiyo hili nalo ni bonge la changamoto ambalo lipo tu kwenye mifugo ya aina yoyote ile, lakini sio changamoto ambayo basi ni kubwa kihivyo kusema haisoviwi au kusema yani haipati majibu, hamna. Kwa hiyo mimi niishie hapo basi, tutakutana kwenye makala nyingine na Chalia Ara, au sio? Bye bye.